Huku sherehe za mwisho za mwaka zikiendelea, Wakenya wanasubiri mwaka mpya 2019 kwa hamu, wakiwa na matarajio mengi kukiwemo kupungua kwa visa vya ufisadi. Aidha, mwafaka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga unatarajiwa kuendeleza mshikamano wa kitaifa. Tayari nchi za Samoa, Kiribati na Australia zimevuka mwaka 2018 na kuingia mwaka 2019.
Nchi za Samoa na Kiribati zilizo katika bahari la Pacific zilikuwa nchi za kwanza kufika mwaka wa 2019 hapo saa 4 mchana. Nchi hizi zilifuatwa na Australia ambayo ilivuka mwaka wa 2019 kati ya shamra shamra na fataki za kupendeza zilizoonekana katika jiji la Sydney. Nchi za Japan, Korea Kusini, Seoul na Pyongyang zimevuka mwaka wa 2019 saa 12 jioni katika saa za Kenya. Katika ulimwengu mzima kuna saa 38 za wakati, hivyo itachukua saa 26 kwa jumla ili nchi zote ulimwenguni kufika mwaka wa 2019. Hapa nchini Kenya zimesalia saa 6 kabla ya kufika mwaka mpya wa 2019. Mwaka wa 2018 ulijawa na matukio ya ufisadi huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda. Lakini Wakenya wanatarajia mahakama na idara ya mashtaka ya umma kuendelea na juhudi zao katika vita dhidi ya ufisadi. Aidha, ushirikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga unatarajiwa kuendelea ili kuunganisha taifa.
Vile na expect nini serikali ifanye, mabarabara unajua zikipanuliwa investments inaendelea kupanuka na watu wanaendelea kupanua mafikira. Sasa na expect ikuwe better than this year.
Mwaka 2018 imekuwa hali ya ufisadi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya rais wetu na pia DPP na pia DCI wamejaribu sana kuweza kupambana na ufisadi na wamefanya mambo ambayo kwa miaka hiyo ingine hatujaona yakiweza kutendeka.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya mambo ya handshake, kwa sababu rais wetu amejitokeza kwa wazi kutospare anybody no matter how big you are in the government. Ameweka wazi kila mtu sasa lazima aieleze mali alitoa hiyo mali na ni pesa ngapi imeibiwa. Tunafurahi.
Mwaka wa 2018 ulijawa na kashfa sihaba, lakini kwa matarajio ya Wakenya mwaka wa 2019 utakuwa mwaka ulio na fanaka na heri. Christine Kamau, KUTV.